Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama mnavyoona saa hii ni saa 9 na ni tarehe 29, sio tarehe 29 leo. Oh, naam, Sheikh Abubakar. Asalamu alaykum. Vipi hali bwana? Mambo mazuri?
Alhamdulillah, shukuru mzima.
Mambo sawa. Grupu yenu inaitwa Bafagi, sio?
Sisi grupu yetu ni Bafagi Ahlul Bait.
Oh, mashallah. Okay, mashallah.
Na kiongozi wetu ni Ustadhi Feiruz ambaye tayari naona ashafika hapa, alhamdulillah. Naam.
Basi tupe maoni yako kwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa uwezo lakini mpaka dakika hii hawajaona umuhimu wa haji. Labda uelezee umuhimu wake, raha yake.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walaha ma ba'd. Kwanza tungependa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia na sisi kwa mara hii tukaweza kuinua hatua na kufika kwenda kuzuru viwanda vyema, kuzuru Baitullahi al-Haram. Hii ni shukrani kubwa, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni fursa haitegemei uwezo wala haitegemei akili wala haitegemei kitu chochote isipokuwa ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni mali, ni wengi ambao kwamba wanao mali lakini mpaka sasa hawalionelei udharura jambo kama hili ambalo ni jambo muhimu kabisa katika maisha ya Muislamu na ni nguzo kubwa katika nguzo za kukamilisha Uislamu wetu. Tungemwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie taufik na kabuli kwa sote ambao kwamba tuliopatiwa na tulioruzukiwa na tuliobakhtikiwa kuipata fursa hii ya kwenda kuizuru nyumba yake tukufu, na wale ambao kwamba waliobaki tungewaombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa mwaka huu umepita, basi mwakani inshallah Mwenyezi Mungu aziinue hatua zao na wapatie taufik waweze kuenda katika viwanda kama hivi vitukufu na kutekeleza ibada kama hii inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie tupate hajjun mabrur wa sa'yun mashkur wa dhanbun maghfur wa tijara lan tabur inshallah. Twawatakia kila la kheri Waislamu wote katika masiku haya matukufu, na twawatakia kadhalika Idi njema pia wale ambao kwamba wako hapa na sisi tulioko huko inshallah. Mwenyezi Mungu atupatie haji ambayo kwamba itakuwa ni yenye kutakabaliwa inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Imamu wetu wa Masjid TSS, tupate moja mawili tunayo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma baad. Leo tumekuwa hapa airport kuwasafirisha ndugu zetu ambao wameruzukiwa kwenda kuzuru nyumba ya Mwenyezi Mungu Baitullahi Ilahil Haram. Tuwatakia inshallah waende wakiwa na siha na afya, waweze kufanya hija mabrur na watakubaliwe hija yao inshallah. Na sisi ambao hatukuruzukiwa mwaka huu kufika kwenye nyumba tukufu, Mwenyezi Mungu atujalie mwakani inshallah na sisi tuweze kwenye hatua tuweze kufika huko inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na naona tuko na kiongozi wetu katika grupu hii, labda nao tupe mawili matatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni fursa adhima sana ikiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuita na huku tukisema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Si kazi ndogo wala sio khairi ndogo kuitwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala na ukaweza kupata fursa ukamuitikia Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenda kushuhudilia lile alokuitia. Inshallah wafdi na ufuda ambazo kwamba zaenda zao haji waenda kushuhudilia lile alowaitia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, likiwepo ndani yake ni msamaha. Asemao Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa haji yoyote atakayekwenda hakuwa na maneno machafu, hakuwa na jidal, hakuwa na kufanya zina, basi mtu kama huyu hurudi kama siku alozaliwa na mamake.
Tutarajia insha Allah taala katika grupu zote zitakaokuwa ziko katika safari warudi insha Allah na msamaha wa Mola tele kwa tele, wawe watakuwa ni wenye kusamehewa madhambi, wenye kufutiwa, warudi kama siku ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliosema Mtume, kama siku tuliozaliwa na mama yetu insha Allah Taala. Na ambao hakuwafikiwa mwaka huu, basi tuwaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwakani na wao wawe katika dori kama hili, dori ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wao awaite na waweze kumwitikia insha Allah Taala. Allahumma ja'alhu hajjan mabrura wa dhanban maghfura wa sa'yan mashkura wa tijaratan lan tabur birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'du. Kwa hakika kama waliotangulia kuzungumza kwamba tumekuja kwa ajili ya kuwasindikiza wenzetu katika jambo hili kubwa, jambo adhim ambalo ni ndoto ya kila mu'min kwa ajili ya kwenda kutekeleza faridha hii kubwa na nzito na ambayo kwamba ndani yake ina baraka tele, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, liyashhadu manafi'a lahum. Kwa hiyo ni kwenda kushuhudia yale manufaa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amewekea na kusamehewa madhambi yao na kurudi hali ya kwamba kama vile wamezaliwa leo. Na sisi kazi yetu ni kuwaombea wenzetu waliokwenda, lakini pia kujiombea na sisi, Allah atufanyie wepesi mwakani, na sisi Allah atuinulie hatua na kuenda kufanya jambo kubwa kama hili, na aturuzuku hajjan mabruran wa sa'yan mashkura wa tijara lan tabur. Mwenyezi Mungu atuafikie hilo hapa duniani na kesho akhira tukafurahie haya ambayo kwamba tunayafanya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.